708. You can also send us an email via sales@gtntv.co.ke. GTN TV, the home of gifts and talents.
Wĩ mwega mwĩroreri wa GTN TV, njĩtagwo Caro wa Milk Point na twĩ haha na
Ann wa Milk Point.
Dan wa Chapo wa haha Milk Point.
Na nĩkĩo twĩ haha ithuothe tũkĩenda kũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ ũiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai.
Na mũririkane ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas and a Happy New Year.
Kwĩgwatĩra andĩka maũndũ ta skiza tune ya thimũ yaku, hihinya *837*3213# na wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku.
Hii ni kazi tuliomba wananchi, na ukitaka kufaidika pole pole.
Hata bila ya wananchi, sisi ndio tuliokuwa na uwezo wa kukuweka wewe hapo.
Na vile ulimwambia ni lazima asikie vile tunamwambia, sababu tulifanya kazi kubwa sana kumpeleka kwa ile kiti.
Huyu bado ni mwoga, ndio nikakwambia ni mtoto, si tumefanya mengi. Kitu iliyoko
Doing political stories.
The kind of stories that you want to do. Nimeona watu wengi wamepotea.
Hata huyu mtoto wako tutadiru na yeye kama vile unaweza diru na mtoto wa mwingine.
Jaribu kunipa muda tu niangalie vile mimi nitafanya.
Nimekupatia 24 hours. Isivyo hivyo usinilaumu.
Na kusalimu kwa ufahari mkubwa tokea papa hapa kwa wakomavu wa fikra, wasemao husema penye wazee hapaharibiki neno, nao hao wazee wakashauri kuwa mwanzo wa chanzo ni cha nebia. Hivyo basi zidi kukaza mkanda diposa ni kupeshenia yanayojiri, kwani mchakacho ujao haurengwi kwa jiwe. Karibu kwenye muhtasari wa runinga GTN saa moja. Sema nami kwenye mitandao ya kijamii, upande wa Facebook tuko moja kwa moja, upande wa YouTube vile vile tuko moja kwa moja GTN TV Kenya, diposa tuweze kushanzuka pamoja. Langu jina ni Munanu Makumi. Wakenya wametakiwa kuacha unywaji pombe msimu huu wa sikukuu ili kuwalinda wapendwa wao dhidi ya ajali za barabarani, ulemavu wa mwili na vifo vya mapema. Hii ni kulingana na mke wa naibu wa rais Pastor Dorcas Gachagua, na ambaye huongoza kampeni ya kutetea taifa lenye kiasi kisicho na pombe, dawa za kulevya na matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Pastor Dorcas vile vile alisisitiza kwamba ujumbe huu unazidi kuwapokea Wakenya wakati huu wanazidi kuelekea katika harakati za shamra shamra za Krismasi.
Hivi Wakenya wanaelekea katika shamra shamra za Krismasi mwaka huu. Mke wa naibu wa rais mhubiri Pastor Dorcas Rigathi wataka Wakenya kujiepusha na vileo msimu huu wa Krismasi ili kuwalinda wapendwa wao dhidi ya ajali barabarani pamoja na vifo vya mapema.
As I've been saying, this is a sober, we are going to have a sober Christmas.
We have lost in the last many years, we have lost very many lives on road carnage. And I know that many times when we go to the celebration of the Christmas and the New Year, there is that celebration in the air. And I want you to celebrate, but I want you to celebrate alive.
Vile vile, bila kusahau kumtetea mwana wa kiume, aliangazia jukumu kuu la kina baba katika kuipa familia mwelekeo, wakiwa kama watoa huduma, walinzi na mfano wa kuigwa, huku akitaja kuwa watu wengi wamepoteza maisha yao huku wengine wakibaki kuuguza majeraha ambayo husababishwa na kuendesha magari kwa ulevi.
Others, I'm speaking to you because you'll be carrying your families in those cars. We must be careful the way we behave this Christmas. Let's not lose the life for nothing. When we are able to be able to control ourselves by being in control of our own destiny. Destinies can be destroyed by just drinking. And all I would ask you is that Kenya and the world, let's remain people who are not intoxicated by wines and spirit, but let us intoxicate ourselves with the Spirit of the living God.
Aidha, katika kampeni yake ya kumtetea mwana wa kiume ambayo inahusisha kutembelea maeneo ambayo kwa sana kuwa na visa kabambe za matumizi ya dawa za kulevya na kutekeleza mipango ya urekebishaji wa dawa za kulevya haswa katika kaunti ya Nyeri, Kiambu na Bomet, ambapo vijana zaidi ya 1,000 ambao maisha yao imesambaratika kufuatia ulevi wa madawa kupita kiasi.
Speaking about substance abuse or abuse of alcohol and even illicit beer, I am talking to you today. I want you to celebrate the way you should, alive and sober. I am sending you this message because I know very many people have been maimed, others are becoming crippled, others are not enjoying Christmas because a few days ago they had an accident. And this accident, most of them are caused by drunk driving. I pray that today, as I give you as a mother in this nation, I'm asking you, my children, as you drive, drive sober, make sure that you have your family and it is safe.
Hata hivyo, Bi Gachagua amewataka Wakenya kuwa na roho ya upendo pamoja na kushirikiana na familia za wasiobahatika wakati huu wa msimu wa Krismasi.
The message from your mother on Christmas Day and the New Year, I want you to remain sober so that we can have a productive and a prosperous nation.
Snyder Shenge, GTN, saa moja.
Naam, kongore sana mwandishi wetu Snida Chege kwa taarifa hiyo. Licha ya serikali kutoa ahadi kwamba itaikwamua Kenya kutoka kwa mtego wa deni, Kenya imekopa zaidi ya shilingi trilioni 1.4 kati ya mwezi Disemba mwaka jana na mwezi Septemba mwaka huu, ambayo ni ongezeko la asilimia 14.6 la deni la umma. Hii ni kwa mujibu wa taasisi ya uwajibikaji wa umma TISA ambayo hii leo iliandaa hafla ya kujadili hali ya uchumi nchini katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi. Taasisi hiyo aidha imekosoa serikali kwa kile ilichotaja kuwa kuegemea zaidi utozaji ushuru badala ya kuzingatia mikakati ya kukuza uchumi. Hafla hiyo yenye kauli mbiu Okoa Uchumi inalenga kupendekeza mbinu mwafaka za kupambana na mzigo wa deni la umma pamoja na umuhimu wa uwajibikaji katika matumizi ya fedha.
As of 30th September 2023, public debt accumulation stood at 10.3 trillion. Out of this 10.5 trillion, 5.6 trillion representing 53% represent foreign debt. 4.9 trillion representing 47% represent domestic debt. Whereas the current regime came to power with the belief and hope that they will stop all forms of borrowing, we realized that between December 2022 and September 2023 alone, we've borrowed More than 1.4 trillion, representing a 14.6% growth in public debt.
Anytime you hear a cabinet secretary of finance has come forward and has announced that we now have a higher budget than last year, go and moan, because it means you have a higher debt to pay and ultimately higher fees and tax to pay.
My prayer is that we will be moving with an outcome of this meeting that can be owned and will make people sit and listen. Ideally, force them to sit and listen. But we can only force people to sit and listen if we remind them about 2027 and tell them we are waiting. But even so, 2027 is too far. We may not be alive to vote because of the challenges that we are seeing.
Tukielekea kwenye taarifa nyingine ni kuwa RIG East Africa yajenga ukumbi wa wafungwa wa jela ya Jamhuri. Wafungwa katika jela hii jijini Nairobi wajengwa kufanyiwa mafundisho na kikundi cha RIG East Africa kama zawadi ya Krismasi. Jumba hili linaloitwa Goshen Hall lina uwezo wa kutoshea watu 300 kwa wakati mmoja na linakusudiwa kuwa la manufaa kwa wafungwa wa kituo hicho cha kurekebisha tabia. Akizungumza katika hafla ya kufungua rasmi jumba hilo, katibu wa idara ya magereza Salome Biako amesema ukumbi huo vilevile utatumika kwa shughuli mbalimbali katika kituo hicho. Msimamizi wa RIG Africa Cynthia Nyamai ameongeza kuwa ukumbi huo vilevile unaweza kutumika kufanyia ibada.
Thanks for making sure that the multipurpose hall serves as a Christmas gift for all the inmates of this correctional facility. As you have all heard, the multipurpose hall has been constructed with the generous support of RIG East Africa. The hall is designed to host various activities in this facility. We hope that this hall will assist in promoting the involvement of the inmates in various co-curricular activities within prisons.
This is a multi-purpose hall that can be used for various activities, from even the court hearings that inmates usually have. It's going to also be used for training. It is going to be used even for spiritual purposes and any other meeting.
Kusema kweli ni kazi kuntu ambayo inafanywa na kikundi hicho cha RIG East Africa, na tunaitumai kwamba watu watazidi kurekebisha tabia na diposa angalau tuwe na nchi tulivu na nchi yenye amani, na Wakenya wa kawaida wazidi kufanya shughuli zao na mchakato yao kama inavyotakikana kwa amani, pasi na kuweza kusumbuliwa na majambazi wowote wale. Serikali ya kaunti ya Tana River inaitaka serikali kuu na wadau wengine kutoa msaada wa kuokoa maelfu ya waathiriwa wa El Nino. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana, asilimia 55 ya wakazi wamefurushwa kwao na mafuriko, huku maji yakiharibu asilimia zaidi ya 70 ya ardhi ya kaunti hiyo. Waathiriwa wanahitaji makazi, huduma za afya pamoja na maji miongoni mwa mahitaji mengine ya kimsingi. Ni picha na ambazo tutakuwa tunakuchezea basi wakati wowote ule baada ya taarifa hii. Baadhi ya watumishi wa umma kutoka kaunti ya Embu ambao walikuwa miongoni mwa wafanyikazi 20,000 walioachishwa kazi miaka 22 iliyoweza kupita wameiomba serikali kulipa madai yao ya jumla ya shilingi bilioni 3.4 zilizotolewa na Mahakama Kuu. Tuzo hiyo ilitolewa baada ya mabishano ya muda mrefu mahakamani kati ya wafanyakazi hao na serikali, na ambapo Mahakama Kuu mwaka 2015 ilitangaza kuachisha kazi ni ubaguzi, ubatili na kuamuru walipo kiasi hicho cha kama fidia. Watu walioachishwa kazi kutoka Embu walisema imekuwa ni kusubiri kwa huzuni, huku wakiendelea kugaagaa katika umaskini na taabu pamoja na kushindwa hata kuhudumia familia zao. Mwandishi wetu Jugona Gachinga anaarifu.
Baadhi ya watumishi wa umma kutoka kaunti ya Embu ambao walikuwa miongoni mwa wafanyikazi 20,000 walioachishwa kazi miaka 22 iliyopita wameiomba serikali kulipa madai yao ya jumla ya shilingi bilioni 3.4 zilizotolewa na Mahakama Kuu. Tuzo hiyo ilitolewa baada ya mabishano ya muda mrefu mahakamani kati ya wafanyikazi hao na serikali, ambapo Mahakama Kuu mwaka 2015 Ilitangaza kuachisha kazi kwa ubaguzi, ubatili na kuamuru walipwe kiasi hicho kama fidia. Watu walioachishwa kazi kutoka Embu walisema imekuwa ni kusubiri kwa huzuni huku wakiendelea kugaagaa katika umaskini na taabu na kushindwa hata kuhudumia familia zao.
Kwa hivyo tumekuwa na ugumu wa maisha. Tungeomba serikali hii tulipe pesa zetu, manake wengine wamekuwa vikongwe, hatupati pesa ili tuweze kuachia wajukuu wetu angaa kitu.
Jaji Nduma Nderi pia aliagiza serikali kuhesabu na kulipa malipo ya kila mfanyikazi aliyeathiriwa ndani ya siku 60, jambo ambalo amesema halijafanyika miaka 18 iliyopita. Ili kuzidisha masaibu yao, wafanyikazi hao waliozungumza na waandishi wa habari walidai kwamba hawakupokea salimia ya dhahabu ya shilingi 40,000 iliyotolewa kwa wafanyikazi walioathirika na serikali. John Njue ambaye alikuwa akifanya kazi na Wizara ya Kilimo alisema wengi wao wameaga dunia wakiwa hawajapokea stahiki zao na kumtaka Rais William Ruto anayeongoza utawala kushughulikia masaibu yao ili kufanya siku zao zilizosalia duniani kuwa za manufaa.
Wengi wetu tumekufa kutoka wakati huo. Sasa wanangojea tukufe wote ndio kama hii watu wa hawa wanakuja kuwa ati wanatuletea maneno ya unclaimable assets ndio tuingie kwa hiyo mtego.
Alisema kwa miaka mingi wamekuwa wakipewa ahadi tupu kuwa watalipwa stahili zao hivi karibuni, jambo ambalo halijafanyika.
Sasa tunawauliza ama tunauliza serikali iangalie maneno yote kwa sababu yetu, kwa sababu tunaona hii pesa yetu ni kama ilikunja ikatengwa na ikawekwa treasury, na kuna mtu anakanyagia kila wakati, tunaambiwa tunalipwa next year, kila wakati tunalipwa next year. Sasa tumekaa miaka, this our 23rd year.
Mfanyikazi mwingine aliyeathiriwa Mugo Njagi ambaye alikuwa akifanya kazi na idara ya ushuru ya ndani na baadaye akajiunga na KRA baada ya kuundwa kwake mwaka wa 1995, alisema maisha yamekuwa magumu kwani wamekuwa wakiishi maisha duni tangu waachishwe kazi.
Maisha yalikuwa magumu, mtu akifika kwake nyumbani akimwambia bibi, sasa tunishafutwa kazi, kwa hivyo tutaendelea kazi ya kulima hapa. Bibi anamwambia niangalie sana, mimi leo naondoka naenda kufanya kazi ya biashara, mimi siko kwako tena. Ufukara, umasikini ushazidi. Sasa tumekuwa katika hali ya tabu. Ndio ningeomba tena Kenya hii mtu asiye na pesa ni nani? Anakuwa tu hata watu hawamuoni kama mtu, hakuna nini? Hakuna hata urafiki.
Kiripotia stesheni ya GTN TV, jina langu ni Njuguna Gashinga.
Naam, na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Embu inanipa nafasi ya kuweza kupunga unyunyuko kindunyu tu. Nikirejea nina taarifa chako, usitaki ondoka.
GTN TV, the home of gifts and talents, presents you with an opportunity to advertise your businesses, death and funeral announcements, wedding and dowry ceremonies, announcements for government meetings and those of other registered groups or organizations, and many more at affordable prices. For more information, you can visit our offices at GCTC Complex, former Othaya Teachers College, or call us on 0742 606 195 or 0721 706 504 or 0768 411 708. You can also send us an email via sales@gtntv.co.ke. GTN TV, the home of gifts and talents.
Hamarĩtwa njĩtagwo Alex G Nderitu, CEO Masa Energy Suppliers, expert thĩinĩ wa maũndũ ma biodiesel na green energy, na ndĩramwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wĩna umithio.
Hamarĩtwa ngetwo Derrick Mwecharia kuma mwena wa Nyeri Meeting Point, shabiki munene wa GTN TV, ngamwendithĩria thigũkũ njega mambura maya ma Christmas na mwaka mwerũ, mũno mũno bamĩrĩ yakwa, mũkũrũ na masista akwa othe.
Kwa marĩtwa njĩtagwo Alex Maina kuma mwena wa Meeting Point gũkũ Nyĩrĩ.
Nĩ ngwendithĩria bamĩrĩ itũ yothe Christmas njega na mafans ya GTN TV mũgĩe na mahinda mega mambura-inĩ ma thigũkũ.
Niĩ ndĩ mũritũ no ica ikuhĩ nĩngũkorwo ngĩciara kĩrathimo gĩakwa niĩ nĩngũkĩgwatĩra no maruo maya no nginya niĩ nyũmĩrĩrie.
Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ndĩna ihu rwa Chris Mwangi tasikiza tune ya thimũ yaku, hihinya *837*2459# wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku.
No akomĩrĩria na ningĩ ake.
Naam, karibu tena. Walimu wa shule za chekechea kaunti ya Nandi wamezindua rasmi muungano mpya kwenye taasisi ya elimu ya DICECE mjini Kapsabet ili kuwasaidia kutetea maslahi yao. Viongozi wa walimu kutoka maeneo mbalimbali humo nchini walikusanyika kuweka msingi muungano wao. Muungano huo unaojulikana kama Kenya National Union of Pre-Primary Education Teachers KUNOPET ni mwamko kwa walimu hao na ambao hawakuwa kwenye muungano wa walimu hapo awali. Walimu hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo nchini Lawrence Otunga walitoa wito kwa baraza la magavana kusaidia kusawazisha mishahara ya walimu wa chekechea katika kaunti.
Organize other officials, the treasurer. We shall solidarity.
We are also asking the Council of Governors to look deeply into this issue so that we don't have variations in our counties. We want all our counties to be the same. We want salary to be the same from Kajiado, from Mombasa, Kisumu, every county, all the 47 counties, they should be remunerated on the same way.
Tunataka hao walimu wafanye kazi kwa mazingara mzuri, wapate materials, mambo ya capitation tupewe na kila kitu, tuwe kama walimu wengine.
Hii mambo ya kuongeza mshahara ya walimu wa chekechea yenye napimwa kama dawa ya mtoto kwa kijiko, wanapewa pole pole, wanaambiwa 2020 financial year tunawapatia shilingi 1,000, ile ingine shilingi 2,000, ile ingine kitambo wamalize. Governor atakuwa ameenda nyumbani, hatakuwa na stress. These teachers, most of them shall have
Naam, na sasa tuingie katika kipengele cha biashara. Na katika kipengele chetu cha kila wiki cha biashara na GTN tunaangazia biashara ya gesi inayotumika kupikia, gesi yake Recho na David almaarufu Radagas. Kulingana na Recho, amesema kwamba wateja wake hufurahia huduma zake na hivyo basi hana budi kuzidi kuwatumikia. Aidha, ametangaza kwamba wanayo ofa kwa wateja wao kama anavyoeleza.
Kwa majina naitwa Reto ama Mrs. Mwangi, na Mwangi ndio Radagas mwenyewe. Wakaaji wa Othaya wote, acha nianze na salamu, nimewasalimia. Nikiwa Rada tulikuwa side za upande inaitwa Greenart, side za Monaini. Tukatransfer tukahamia hii side ya kwenda njia ya polisi on our way to kanisa ya St. Martin. Tumekaribiana na Madhigira. Denye tumeanza gas, tulianza 2018. Tulikaa chini tukafikiria ni kazi gani tunaweza fanya, tukaona gas inaweza kuwa mzuri juu gas ndio kitu inatumika sana. Tukakaa chini tukafikiria jina, tukaona Rada Gas itaingiana. Tukasema ni Rachel and David, so ikue kama Rada. So tumefanya kutoka 2018 mpaka wa leo. Kazi yenye na deal nayo, tunauza gas. Tukiuza gas, tunauza complete gas. Gas mtungi ikiwa na gas, ikiwa na vitu zake zote, na pia tuko na agents za pesa, tuko na biashara, tuko na cooperative, tuko na M-Pesa, KCB, zote tuko nazo. Na pia tunalipa school fees, tunalipa maji, pesa ya wazee, zote tunafanya. Customer itishe gas, tunapeleka mahali pote anataka. Na gas yetu tunafanya within Othaya, Othaya yote. Hata ikuwe ni side za Ndonyo ama huko mashinani ndani ndani, Bora ikuwe ni Othaya tunafanya. Na hata pia tuseme mambo na hizi vitu za gas kama jiko ama vitu gani, tunafanya hata outside Nyeri. Customer akiitisha tunamletea penye yako. Na nikiongezea pia tuko na transport. Transport ni hizi tunaweza peleka gas, na hata pia tuko na transport ya kubeba mzigo. Ukakuwa unataka kuhamishwa ama uko na mzigo yoyote, mtu akitaka kunifikia, namba yangu ni 0, namba ya kazi ya Radagas 0710 47 48 70, 0710 47 48 70. Kwa customer wangu wote, wakaaji wa Othaya, majirani wote, nawatakia kila laheri msimu huu wa Christmas. Enjoy na gas muitishe kwa wingi na mpike chapo nazo ziishe, tulete penye mtu wako.
Jerusha.
Waingĩrĩra kũ?
Ngũkĩ ya kũingĩra gũkũ na nĩ kwa my sister.
Mũkanu ta njĩra ũrĩa ũrenda ume ũthiĩ, ndĩna wĩra mũingĩ mũno niĩ.
Hey, gĩkĩ ũragũrire kũ?
We nĩ gũthaka ũrathaka.
Itĩ icio arutire kũ cia mĩgio na nyeki?
Atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndĩkĩ-importĩte kuma mũrĩmo we.
Ndĩ niĩ no ngũtware handũ ngavana agũraga itĩ. Haiya, ta tũthiĩ wone. Tũthiĩ.
Kũ?
Ũgetĩkia kiugo gĩakwa.
Ndathi ndona nĩ ũrimũ nĩ ũgwĩtĩkia.
Ti ũrimũ, ta tũthiĩ wone itĩ icio.
Tũthiĩ.
Nĩ tũthiĩ. Wone itĩ, itĩ kwagĩra.
Tũthiĩ. Ndũgĩtige kũngucia ndũkanũnde.
Rora, rora kametha.
Atĩrĩrĩ, nginya kametha gathaka gatha.
Ũrauga atĩa? Rora, rora, gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo recliner, gĩtĩ kĩega.
Ici nĩcio ngwenda ici niĩ.
Gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo kangaroo.
Gĩkĩ.
Gĩtĩ kĩega.
He, niĩ gũkũ nĩ kwamakia.
Wĩra Ici.
Ndĩragũra ciothe ici. Ici ciothe.
Na reke ngũthitũre. Nĩ transport ũheagwo burĩ gũkũ.
Ndũ.
Transport nĩ burĩ.
Na wagĩte kũnjĩra nĩkĩ ndeto ĩyo?
Ti nyamũ icio athire kũgĩra cia mĩgio na nyeki.
Reke menye nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ ndĩrathura.
Ndũgetĩkĩre gĩconoko ta gĩkĩ. Generation Furniture Mart nĩ njũru cia wendi wa furniture star, kabati, metha, dining table, itanda, gatagatĩ kaingĩ. Nĩ gũkũgwatĩra ũgemu ta ũyũ gwaku. Tũcere nduka-inĩ itũ mwena wa Skuta, kaunti ya Nyĩrĩ, kana ũhũre thimũ namba 0721 174 477 na nĩ twĩkaga delivery. Generation Furniture Mart, where quality meets comfort.
GTN TV, the home of gifts and talents, presents you with an opportunity to advertise your businesses, death and funeral announcements, wedding and dowry ceremonies, announcements for government meetings and those of other registered groups or organizations, and many more at affordable prices. For more information, you can visit our offices at GCTC Complex, former Othaya Teachers College, or call us on 0742 606 195 or 0721 706 504 or 0768 411 708. You can also send us an email via sales@gtntv.co.ke. GTN TV, the home of gifts and talents.
Kwĩgwatĩra andĩka maũndũ ta skiza tune ya thimũ yaku, hihinya star 837 star 3213 hash na wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku.
Naam, karibu tena katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho ya muhtasari wa runinga ya GTN saa moja. Na michezoni ni kuwa vipute vya ligi kuu hapa nchini vitakuwa vinaendelea hapo kesho, likiwa ni juma la 16 mechi hizi kuweza kusakatwa, huku idadi ya mechi tatu zikichezewa nyugani tofauti tofauti. Uingereza nako mechi za League Cup almaarufu Carabao zitakuwa zinaendelea usiku wa leo, ikiwa ni awamu ya robo finali, idadi ya mechi tatu vilevile zikichezwa huku moja ikichezwa usiku wa kesho. Nikitumia kigeo hiki basi tuanze na mechi za Carabao almaarufu mechi za League Cup, na ambako usiku wa leo itimiapo mida ya saa 3 dakika 45 almaarufu saa 4 bado dakika 15, mwana Everton huyo vijana wake Sean Dyche almaarufu The Toffees atakuwa akimkaribisha mwana Fulham katika uwanja wa nyumbani wa Goodison Park kule ni Liverpool, Uingereza. Kisha mwana Chelsea atakuwa akimkaribisha mwana Newcastle United. Hii ndio mechi ya siku bonge la mechi hili na ambayo tunaweza kupeperusha moja kwa moja katika mitandao ya kijamii upande wa Facebook na YouTube. Monano Makomi tutakuwa live vile vile, Kenya One, Muridhi Ishura, Victor Gadhombe tutakuwa live upande wa Facebook tukikuletea mtanange huu kwa njia ya moja kwa moja mubashara. Chelsea dhidi ya Newcastle United katika uwanja wa Stamford Bridge kule ni London ama mji mkuu wa London kule Uingereza. Mechi ya mwisho itaweza kuhusisha mwana Middlesbrough na ambaye atakuwa akipiga dhidi ya mwana Peterborough katika akumradhi mwana Port Vale ambaye atakuwa akipiga dhidi ya mwana Middlesbrough. Hii ni mechi ambayo itakuwa tamu sana. Timu hizi mbili Port Vale na Middlesbrough basi zitakuwa zinashiriki katika ligi ya England League One. Hivyo basi ni mechi na ambazo vile vile zitakuwa zinaendelea usiku wa leo. Hiyo ndio mechi ya mwisho ya siku ya leo. Hapo kesho mwana Liverpool vile vile atakuwa akipiga dhidi ya mwana West Ham, ikiwa ni mechi ya mwisho katika awamu hii ya robo finali ya kikombe hili la Carabao. Kisha ligi kuu hapa nchini basi ndio hiyo orodha yake hapa, na ambayo mechi ya kwanza itakuwa ikimhusisha mwana Murang'a Seal dhidi ya mwana AFC Leopards. Huyu Murang'a Seal hapumui manake baada ya kupiga na Tusker kuja akapiga dhidi ya KCB, akaenda akapiga dhidi ya Bandari. Sasa hapo kesho katika uwanja wa nyumbani wa SportPesa Arena atakuwa akipiga dhidi ya mwana AFC Leopards. Hawa ni wana Igwe na ambao wametoka kucharaza mwana Kakamega Homeboyz magoli 2-0, huku mwana Murang'a Seal akitoka vile vile kuchalazwa na mwana Bandari magoli 2-0 katika uwanja wa Baraki kule kaunti ya Mombasa. Hivyo basi timu zote mbili zinapatana hapo kesho baada ya timu zote kupigwa magoli sawia 2-2-0. Ni katika uwanja wa SportPesa Arena pale ni ubunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Muhoroni Youth atakuwa anamwalika mwana Sofapaka katika uwanja wake wa nyumbani wa Muhoroni Stadium. Kumbuka kwamba Muhoroni Stadium iko katika maeneo ya magharibi mwa taifa la Kenya. Kisha mwana Sofapaka mwana Batoto Bamungu na ambaye ametoka kucharazwa magoli 4-1 na timu ya Shabana Tore Bore, basi ametokea maeneo ya Nairobi, hivyo basi atakwenda pale magharibi kupiga dhidi ya mwana Muhoroni Youth. Tusker FC mwana Mvinyo huyu vijana wake Robert Matano wataipiga dhidi ya mwana Police FC katika uwanja wa Machakos Stadium pale ni katika kaunti ya Machakos, na kumbuka kwamba ni mechi na ambazo zote tatu zitakuwa zinapigwa mubashara mida ya saa 9 za mchana saa za Afrika Mashariki. Tutafuatana nazo ndiposa itimia hapo mida ya saa 1 kwenye mukhtasari wetu na kufahamisha matokeo ya mechi hizi zote tatu. Na taarifa hiyo basi kutoka nyugani na nipa nafasi ya kuweza kutia kikomo na kukunja paruaja la mukhtasari wa runinga GTN saa 1, lakini siku zote lazima niangalie wawili watatu na ambao wanazidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii. Upande wa Facebook vile vile naona watu wanazidi kujitokeza sana. Kenyan One anasema yuko mitamboni, namuona sana Peter Ishona anasema kwamba pamoja sana kaka, kazi safi sana, inawezekana tukiwajibika. Namuona It's Nyambura anasema kwamba watching live from Kiambu, kazi njema. Vile vile namuona Patricia Makomi anasema kwamba anapokea matangazo vizuri. Namuona Nick Mika anasema kwamba yuko mitamboni. Namuona William Gamau anasema kazi nzuri. Joan Alexis anasema yuko mitamboni. Ian Kirunja anasema shori kaka, pamoja sana. Vile vile MC Kirush anasema kwamba fiti mdau pamoja sana, rais wa kinasa sauti, asante sana. Namuona vile vile Tabi Monene anasema yuko mitamboni. Namuona Martin Gichohi vile vile akiwa maeneo ya Narumoro anasema anatupokea. Wamboi Maweo anasema kwa maeneo ya Pipeline yuko mitamboni. Elijon Joki, Jaribeba, Shei Maina namna kuona vile vile Irene Mumo anasema kwamba kwa Cairo mko mitamboni. Vile vile Victor Alex Munene unasema Kiharu Murang'a mko mitamboni. Brand Gadhuo Mwangi anasema uko mitamboni. Nahodha Georges, vile vile unasema uko mitamboni ukiwa maeneo ya Kariobangi. Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuweza kunifanya kitovu chako cha habari zilizojawa uketo, ufasaha na sawa zaidi. Vile vile shukrani za dhati kwa waandishi wetu wa habari na ambao walikuwa wamekita kambi katika maeneo tofauti tofauti ndiposa waliweza kutuletea taarifa hizi kwa njia kuntu. Shukrani kwa mzalishaji wangu Muridhi Chura, vile vile Sandra na ambaye anahakikisha kwamba sauti iko shwari, na mpiga picha wangu siku zote Kenyan One, nasema na shukrani za dhati. Mie nawe tutapatana hapo kesho mida hii hii ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki kwenye muhtasari wetu siku ya kesho, siku ya Jumatano. Lakini siku zote kabla niondoke studioni, lazima nikuache na dibaji la siku. Sikiza hii na usikiza kwa makini. Sura nzuri itazeeka na mwili shupavu utachoka, lakini roho nzuri itasalia milele. Hivyo basi, mwenzako akianguka mnyanyue, akikosa tumaini mpe morali na motisha, akikuomba usaidizi mpe mkono, kwani haikosti chochote kuwa na roho njema. Wasemao husema maneno mazuri ni bora kuliko zawadi. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka kwamba inawezekana tukiwajibika. Langu jina ni Munanu Makumi. Alhamdulillahi.